Yes, bana, mambo vipi? Unaitazama Perfect Bongo TV. It's another day, another time. Tunaizungumzia kidogo kuweza kupata mawili matatu kuhusiana na new album ya kwake Harmonize, inaitwa Visit Bongo, moja kati ya album kali sana. So tunapata madini kutoka kwa moja kati ya wadau wa mziki ambao wanauelewa zaidi mziki wa Bongo Flava, aweze kutuelezea mle ndani katika albamu ya Visit Bongo, ngoma zote zile na maunyama ambayo ameufanya Harmonize mle ndani, ili tuweze kupata madini zaidi. Bana, mambo ni aje?
Ah, fresh, leta habari.
Fresh, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Niambie.
Shwari, naona habari ya mjini sasa hivi ni Visit Bongo.
Ah, hii sasa nikwambie kabisa, hii ndio imeteka dunia sasa hivi. Headline zote Visit Bongo tu. Yaani kwa sasa hivi naweza kusema ndo msanii ambaye amesachiwa katika Mark Audio, si unaijua hii Audio Mark, yeye ndo amesachiwa kwa wakati mrefu sana, na pia yeye ndo ametrendi pale namba moja, nyimbo zake kadhaa zipo juu pale, na hii na moja kwa moja Visit Bongo anaitangaza Bongo. Kama unavyoshangaa unashangaa ile Visit Rwanda kwamba anaitangaza sasa Bongo, yeye Harmonize kama Harmonize sasa anaitangaza Bongo kupitia Visit Rwanda, Visit Bongo. Kwa hiyo ni msanii ambaye kiufupi tu amekuja kuiteka soko la music hapa Tanzania, na mimi naona ndio ishafika mbali tayari, albamu ishafika mbali tayari.
Harmonize hajataka tupoe, tumempokea juzi pale airport na matuzo manini, lakini pia hajaacha hata tupumzike kidogo, ametuletea album, manyimbo kibao, manini manini, makolabo makubwa. Katika zile ngoma zote ni ngoma yako ipi pendwa mle ndani ambayo imekugusa katika zile ngoma zote ziko kwenye album?
Mimi siku zote nasemaga, yani mimi siku zote sitaki kuongea sana, sitaki, sijalewa jamani. Ah, sijalewa jamani, mimi naona mimi niacheni tu. Sijalewa, bonge la nyimbo. Yani mule ndani kwanza anabadilika kutoka na biti, ehe. Yani kiufupi mimi ile nyimbo sasa hivi ndo nahisi ndo ile ingebeba albamu. Mimi naona ibwa angesema sijalewa, albamu ya sijalewa. Mimi kama mimi, lakini nilimshauri kama mshauri wake, lakini mwisho wa siku najua sisi tunakuwa tunaongea naye msanii wetu, lakini nilimshauri, lakini mwisho wa siku akasema hii kwa sababu yeye na mpango kuitangaza Bongo pia ya Mama Samia. Sasa
Okay, kwa takwimu sasa Visit Bongo kwa muda mchache ambao tayari umetoka imeweza kupenya katika anga zipi na anga zipi, labda kwa ambaye afahamu mpaka wakati huu?
Labda nikwambie kabisa katika trending namba moja kwa Bongo kwa njia kwa YouTube watazamaji, yeye ndo namba moja sasa hivi. Yeye ndo Bongo trend, yani yeye ndo anaichukua, yani yeye ndo kaichukua trend nzima ya YouTube, na yeye ndo ka msanii wa kwanza kusikilizwa katika Boomplay namba moja ni Harmonize, nyimbo zake kadhaa. Ehe, na yeye ni msanii ambaye amesachiwa, ehe, kwa yeye ndo top, yani msanii ambaye amesachiwa ni Harmonize. Yani kuna unajua kila kitu kuna unahitaji link zote zipo katika msanii Harmonize, na mwenyewe kaposti hapa kasema kwamba top searching artist yeye ni Harmonize. Kuna nyimbo moja, kuna nyimbo iliyosachiwa kwa muda, iliyosachiwa kwa sana ni Side Nigga ya Harmonize tena kupitia hii nini ya Visit Bongo nini yake hii, na kudownloadiwa, ehe, kupitia kudownloadiwa, yeye ndo kadownloadiwa kwa kiwango kikubwa sana ni Harmonize. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Harmonize ameishika soko lote sasa hivi. Kwa sasa hivi yeye ndo baba lao, kwa sababu kwa nini hajapoa? Ndo swali linakuja kwa kweli. Kwa nini hajapoa? Kwa nini hajapoa? Kwa sababu ya vile mapokezi yake na mwenyewe alivyopenda kwamba bwana, kumbe na watu nyuma, watu wananisikiliza, wananitegemea na watu wake wanaompenda pia. Kwa hiyo mwisho wa siku akasema sio, hawezi kutuacha nyuma, akabidi atuweke vigongo kama hivyo, na vigongo sasa hivi vinapenya anga zote sasa hivi. Yeah.
Okay, so katika kipindi hichi hivi karibuni hapa, licha ya kuwepo kwamba tayari album imetoka na nini na nini, mambo yalikuwa yako mengi sana hapa kwamba alikuwa akifanya zile media tour na kuulizwa vitu vingi sana, wengine wakawa wanasema kwamba Harmonize sasa hivi bwana hataki mapenzi na ameamua kufanya mziki. Wewe ukiwa kama mdau, swala la mahusiano ama la mapenzi kwa msanii Kuna namna ambavyo linampush mziki wake, kwa sababu kama kipindi ambavyo alikuwa na Kajala, alikuwa watu wanamfuatilia sana, wanafuatilia sana ile kapo na nini na nini na vitu kama hivyo. Kwa kuwa yeye amesema anaamua kufanya mziki pekee na hataki mapenzi, hii inaweza ikamrudisha nyuma Harmonize.
Kifupi nikwambie kitu. Mapenzi kama yeye mwenyewe kuna nyimbo yake moja akasema kabisa kwamba yeye lazima atapenda. Lazima kama yeye mwanadamu lazima atapenda. Kwa hiyo kitendo cha kupenda ni kila mwanadamu na uka zake, lakini mimi naona Harmonize tu automatically ana nyota yake. Yaani either iwe kwamba ana mpenzi au ana mpenzi, wote tutafuatilia tu. Na sasa hivi labda nikwambie anakuja huyu Mobeto sasa hivi, yani nakupa tu za chini kwa sababu wengi hawafahamu Mobeto. Kabla huu mwaka kabla hujaisha hata kwa shatambulishwa kwamba ni mke wake, kwa sababu kuna watu wanajua za chini kabisa kwamba one day atamtambulisha hivi na hivi, na wote mkae msubirie kwamba shemeji yenu atakuja. Lakini pia naweza kuongea kwamba kama swali lako ulilosema, mimi naona bwana kwa msanii siku zote akiwa na mpenzi kidogo kuna hali fulani ya kufuatiliwa kwa wakati mkubwa. Lakini pia mimi ninavyoona hata kama una nyota automatically, kama una nyota tu utapenya tu, utapenya moja kwa moja, kutokana na mimi siamini katika eti mapenzi ndio wetu, ukiwa na mapenzi ndio kimziki utakuwa ufuatiliwi. Lakini mimi naona kama una nyota mwenyewe ni nyota, lakini kibinadamu lazima utakuwa na mpenzi. Kwa hiyo kwake Harmonize haimsumbui na haimtii tatizo.
Wadau mbalimbali wa muziki wamezungumza ukaribu wa Harmonize na Rayvanny, kwa sababu Rayvanny tulimwona pia amefika pale Konde Gang Village kuungana na Harmonize wakasherehekea pamoja, naye akachukua ile tuzo yake ambayo alibebewa. Wengine wakasema ule ukaribu wameungana ili kwenda kumteketeza Diamond. Kwako hiyo unaionaje? Je, ni kweli wameungana kwa ajili ya kumshusha Diamond? Na kama ni kweli, je, wataweza?
Kama alivyosema mwenyewe Harmonize, kama sasa hivi wameamua wameona kumsifia kwa sababu alipopata tunzo, hata mwenyewe Bwana Diamond alikaa chini akasema, alizungumza mwenyewe kwamba bwana, sasa hivi muziki wa Bongo unaenda mbali kwa sababu watu wanachukua matunzo, huu kachukua tunzo, huu kachukua tunzo. Kwa hiyo wameamua kujitambua. Mwenyewe kasema kama wamefanya hivyo basi wamemsifia, basi wameamua wamejitambua pia, kwa sababu kama amejitambua, amejua kabisa, amejua thamani yake, na kama mtu amejua thamani yake lazima apewe nini? Apewe sifa. Kama kitu kipo sahihi lazima utapewa sifa. Kwa Rayvanny na Harmonize kuungana, mimi nataka kusema kwamba so eti kwamba wewe unajua sasa hivi kwamba wanaungana, wale walikuwa wanazungumza muda tu safi tu na hamna shida yoyote, lakini tu ni watu tu kwa wafahamu kwamba Harmonize na Rayvanny wanaongea. Sisi kwamba tunajua, tupo nao karibu, tunajua kwamba hawa watu walikuwa tu wanazungumza na hiyo nakupa tu wana mpango wa kufanya collab. Kwa hiyo hiyo new inaweza kama inaweza ka habari tu mpya kwa nyinyi msikize katika hii channel kwamba bwana Harmonize na Rayvanny kabla haijaisha mwezi wa 12 huu unaokuja, mwezi wa 12 au mwaka hujakatika, lazima wataona collab yao. Kwa hiyo mkae kwa kutulia. Huu mwaka ni ya vigongo tu. Yaani mwaka unaisha, tunaishi kwa amani na tunaishi kwa raha. Kwa Harmonize big up sana.
Kwa maana hiyo wale urafiki wao ni upo tangu zamani, sio kwamba wameungana ili kwa ajili ya kumteketeza Diamond.
Sio kumteketeza mimi, afu watu wanasema kwamba eti muungana kwa ajili ya kumteketeza Diamond. Hicho kitu yani kitoe mtangazaji. Kwa sababu gani nakwambia hivyo kitoe? Kwa sababu sasa hivi kwa sasa hivi Diamond kashateketezwa, ateketezwe sasa mara ngapi? Ukisema ateketezwe kwamba kwa maana yeye ipo juu, watu wanafanya mbinu za kumteketeza, hapana. Yeye sasa hivi juu, mtu alikuwa juu sasa hivi ni Harmonize peke yake. Kwa hiyo ukisema anamteketeza kwa maana yeye ipo juu zaidi ya Harmonize, hicho kitu hakiwezekani. Ushahidi tunao. Wote tunao, ushahidi wote upo wazi kwamba sasa hivi nani anafanya muziki mzuri. Sasa hivi kuna watu washazeeka sasa hivi. Sasa hivi wanachofanya na hawaimbi tena, wanalopoka. Kwa hiyo sasa hivi wanafanya muziki wa hela, muziki wa mbele, unaona? Ni Harmonize. Kwa hiyo ukisema kumteketeza unakuwa unadanganya jamii, alafu unaonekana kama yeye ipo juu zaidi ya mtu mwingine. Kwa hiyo hicho kitu sio sahihi, naweza kukuambia hivyo.
Harmonize ametoa albamu kwa muda mfupi sana, na ametoa hii haijakaa sana, ametoa tena Visit Bongo, vitu kama hivyo. Watu wanasema kwamba ni kama vile atajichujisha mapema, yani atawahi kuchuja, alafu ideas na nyinyi zitawahi kuisha kichwani. Ili unalionaje? Ni kwamba kabatini vitu vinaweza vikawahi kuisha mapema akiwa anatoa toa mangoma kila siku na maalbum.
Kwani toka naweza nikwambia kwamba Harmonize toka kimziki wake yeye katoa album ngapi? Album katoa nyingi tu. Kwani kachuja? Sio hapa anapepea. Kwa hiyo hiyo tu ni maneno ambayo kiufupi Kwa sababu hakuna mtu anomfahamu kwenye kabati lake sasa hivi kuna nyimbo ngapi, kuna ni ngapi. Kwa hiyo yeye anatoa kwa sababu muziki ni kazi yake. Kwa hiyo lazima afanye kazi ili watu wamfuatilie na wampende, lazima afanye kazi, atoe muziki, ndio muziki kama huo. Sasa akisema akae kimya, hajatoa ngoma, basi mnaongea mashabiki, kama akitoa ngoma kama hivi tena bado wanaongea. Kwa hiyo binadamu ni watu wa kuvumilia tu, na wanavyoongea hivyo atafanyaje, ndio hivyo hivyo tu, hamna jinsi.
Amesema sasa hivi kwamba alikuwa achukulii sana serious swala za tuzo, lakini sasa hivi ameona kama vile watu wanamhitaji sana yeye kwa ajili ya kuliwakilisha taifa kupata hizo tuzo. Unafikiri yeye mwenyewe kwa hayo maneno aliyozungumza, mwakani tunaweza tukaona tuzo nyingine nyingi zaidi?
Kwani nikuulize kitu? Kwa sababu watu hawajui. Yaani Harmonize kachukua tunzo, kuna nyimbo zake kadhaa ndo alizochukua tunzo. Yaani kuna nyimbo kadhaa alizochukua tunzo. Kwa hiyo anaamini akifanya mazuri, kwa sababu tunzo hizi tunzo tatu ambao imetambulisha tena juu zaidi ni nyimbo moja tu, Single Again, naweza kusema hivyo ndio imemfanyisha apate nini tunzo tatu, na watu wamesikiliza na nyimbo imeenda viral sana. Kwa hiyo ili sasa atoe nyimbo nyingine ambayo ni nzuri na pendwa, kwa lazima atoe nyimbo kama hii. Kwa hiyo hiyo kuhusu matunzo, unaweza kusema mkae mkao kutulia tu, tunzo zitakuja nyingi na sio tatu tu, na sio hizo alizochukua tunzo hizi tatu, atachukua tunzo kubwa na watu watashangaa. Kwa hiyo hizi tu chache, lakini watu wamefungwa midomo. Kwa hiyo ikija nyingine kubwa, nahisi ndio watakuwa waongee kabisa, watakuwa mabubu. Yeah.
Okay, bwana, tulikuwa na mmoja kati ya wadau wa muziki ambao pia wanaifuatilia Bongo Flava na kusupport muziki wa Bongo Flava. Kutokana na hiki ambacho amekizungumza, dondosha comment yako hapo chini katika sehemu ya comment, alafu tuambie pia na wewe umeionaje album mpya ya Harmonize ya Visit Bongo, na una kipi cha kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Sasa drop your comment kwenye comment section, lakini pia usisahau kusubscribe ili uendelee kupata story na habari nyingi zaidi ambazo zinahusu mastaa na story mbalimbali.